Yesu asifiwe. Ya leo nitamzungumzia Waziri Pauline Gekul kwa kitendo alichokifanya cha kumwekea kijana chupa kwenye haja kubwa. Niseme jambo moja ya kwamba bila shaka Rais Samia unaweza ukawa unatazama na ukawa unaangalia kwamba mambo yanayofanyika, kumbe huenda uonevu kwenye nchi hii yakawepo, lakini kuna mengine ambayo hayasemwi. Kwanza ni kupe hongera kwa tendo lilofanya la kumuondoa kwenye wadhifa huo, kwa sababu kiujumla si kana kwamba sisi watoto Mbarikiwa kila jambo huwa tunakosoa, lakini pale mtu anapotenda vizuri lazima huwa tunamuunga mkono na kumpongeza hadharani. Sasa mtu huyu ambaye amefanya tendo hili, unaweza ukaangalia ya kwamba ni sehemu ya mauaji, kwa sababu kitendo cha kumwingizia chupa kijana aliyejieleza kwenye haja kubwa, maana yake ni kutaka kumletea madhara ambayo atapelekea mwili wake uwe na athari hata kama haukuwa na tatizo lolote katika maisha yake yoyote yale. Sasa mimi niseme jambo moja ya kwamba bila shaka Rais Samia unaweza ukawa unajaribu kuangalia ya kwamba kama haya yanaonekana kwa siku moja moja na yafahamika kwenye upande wa vyombo vya media, lakini pia na kusambaa kwa watu mbalimbali. Sasa utambue ya kwamba huenda uonezi kwenye nchi hii katika viongozi ambao umewaweka ama watu walioko chini yako ambao wana mamlaka fulani upo, kwa sababu ili kama lingefumbiwa macho kijana yule angebaki kuumia tu, lakini Mungu kafanya hivi ili kuonesha kwamba kuna uonezi unaendelea. Sasa mimi niseme jambo moja kwamba nakupa pongezi, lakini pia nikiambatanisha tu ya kwamba huyu mtu kama tuhuma hiyo na imeshafahamika na ni ukweli, achukuliwe hatua stahiki ambazo pia na yeye zitamwadhibu, ili iwe fundisho kwa watu wengine ya kwamba unapokuwa mtawala wewe ni kioo cha wengine wanaokutazama, wewe unakuwa ni mfano wa kuigwa. Sasa kitendo cha kuwa mtawala na unafanya mambo kama haya, maana yake hata wananchi walioko chini yako si rahisi kuamini uongozi wa mtu anayekuwa anafanya mambo kama hayo. Sasa huyu mtu amefanya kitendo kibaya sana ambacho ni machukizo kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Yaani machukizo ni machukizo. Watu hawa wazibiwe kabisa. Sasa jambo lingine ni kwamba tu sisi wenyewe tunalalamika hayo, lakini nikiwa na ujumbe tena ambao unasema ya kwamba Mbarikiwa Mwakipesile mtoto wake aliuawa na alijaribu kulalamika, na hata mkurugenzi mkuu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Said Hussein Masoro, ambaye bila shaka alihamishwa na kutoka kwenye kitengo cha ukurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Sasa alilalamika kuhusu mtoto wake kuuliwa, na hata kesi hiyo iliposambaa kwenye upande wa mahakama, lakini pia na kwenye upande malalamisho kwenye upande wa vyombo vya media, mkurugenzi mkuu yeye Said Hussein Masoro hamna mali ambapo alikanusha, yani hapapo mali ambapo alionekana kupinga. Lakini Mbarikiwa baada ya kulalamika malalamiko hayo alifunguliwa kesi ambayo imepelekea kufungwa, kwa sababu kigezo cha kwamba kutokusajiliwa hiki kilikuwa ni kigezo cha kuwekeza, lakini sababu kubwa ilitoka kwenye shina la kuweza kumkemea Said Hussein Masoro. Sasa niseme Rais Samia ya kwamba kama mtu huyu amefanya kumwekea kijana chupa, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ambaye ameshiriki mipango yote, ambaye bila shaka ushahidi mnao kwenye upande wa mitandao ya kijamii, aliyemtuma mtu aliyemwagiza katika maelezo yote ambayo kwa kielezea ya kwamba je, haujui kuwa mtoto wake amefariki? Akasema tulitakiwa tufanye hivi ili tumtulize. Yaani vitu ambavyo vinakuwa na, yani hata kama mtu huna uhakika ya kwamba je huyu mtu alifanya, lakini kwa maelezo anakuwa anayatoa yale kumalizia, unaona ya kwamba kabisa hapo kuna uhakika, aidha kuna namna fulani ambayo mtu huyu alishiriki. Sasa Mbarikiwa amelalamika na hatimaye mtoto akafariki, ambaye mpaka sasa hivi hatunaye, lakini huyu ambaye amemchukulia hatua yeye yupo huyu kijana. Sasa mimi niseme ya kwamba maisha ya kiongozi anayekuwa anatawala watu uheshimiwa ikiwa atakuwa anaamua sasa kwenye pande zote mbili. Yaani ikiwa atakuwa anaamua kwenye upande ambao atakuwa anaamua kila kwenye upande, yani hatakuwa na upendeleo aina yoyote yule. Lakini kitendo cha kumchukulia hatua Pauline tumeshukuru, lakini pia tulitaka pia uweze kuangalia mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kitendo alichokifanya juu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu yule mtoto kauliwa na hata viashiria vyote na vigezo vimo kwenye upande wa mitandao ya kijamii.
Lakini pia baada ya baba kulalamika ama mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile alionekana kufunguliwa kesi na kuweza kuitwa, akauliza tu, je, huyu ambaye nimemtuhumu, je, kuna mahali amekanusha hapa? Hapaonekana alipokanusha mahali popote pale. Sasa jaribu pia Rais Samia kuangalia pia ili upande wa pili ya kwamba hapana, ikiwa mtu huyu anafanyiwa hivi na hakuchukuliwa hatua yoyote mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, lakini tunachotaka ni kwamba haki pia iweze kusimama kwa watu wote. Kwa hiyo ni kusitu ya kwamba jaribu pia kuangalia upande wa pili ya kwamba Mbarikiwa mpaka sasa hivi ameenda jela kwa sababu ya kitendo kama hicho. Kwa ujue ya kwamba viongozi wote uliowaweka wana mambo ya uonezi, wana mambo ya uchochezi ambayo wana mambo ambayo wanafanya wakati mwingine ambayo hayaonekani, lakini yangu ni hayo. Amen.